Zaburi ya 89:7. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Sio kama umeelewa. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Maana yake ni nini? Mungu ni wa kuogopwa sana barazani pa watakatifu. Maana yake nini? Wanapokutana watakatifu kama hivi, watu wote wanamwogopa Mungu, wote na ukubwa wao wote wanamwogopa Mungu. Lakini kuna kodi moja anaitoa hapa ambayo wewe ndio unataka uione, hiyo B. B yake anasemaje? Na ni wa kuhofiwa. Sasa tuanzie hapa juu. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Maanake watakatifu wanapokuwepo wote wanamwogopa Mungu, wote wanamwogopa Mungu. Lakini hiyo si sana kama hii ya pili anayosema na ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. So pale ambapo kuna malaika, kuna wachungaji, kuna maserafi, kuna makerubi, wote haupaswi kuogopa, haupaswi kuwahofia kama unavyotakiwa kumhofia nani? Mungu. Tuje leo, ni watu wangapi ambao wanaonyesha heshima kubwa kwa wachungaji, wanaonyesha heshima kubwa kwa manabii, wanaonyesha heshima kubwa kwa wachungaji, kwa watumishi wao, lakini ni wazinzi, ni walevi, ni waongo, ila mbele za wachungaji wao wanafunika hiyo dhambi isionekane. How many are they? Ni wangapi? Jibu ni jepesi, ni wengi. Kodi hii hapa, Mungu ni wa kuogopwa sana barazani pa watakatifu. So tukikusanyika hapa, shalom baba, si yeye, ni Mungu aliye naye ndani yake. Unapiga magoti, si yeye unayepiga magoti, ni Mungu aliyeko ndani yake. Ni barazani pa watakatifu, lakini anasema ni wa kuhofiwa sana kuliko wote wanaomzunguka. Lakini watu hawamhofu Mungu. Sasa tunahofu wanaomzunguka, tunaogopa wanaomzunguka, lakini yeye hatumhofu. Na ndio maana sasa mtu yuko vizuri kupiga magoti kwa mchungaji wake. Shalom nabii. Nabii akitokea, kuna makanisa nabii akiingia watu wanapiga magoti mzee. Unaambiwa unaheshimu neema. Neema inaheshimiwa kwa kupiga magoti mzee. Lakini mtu akiingia kwenye maombi, Baba katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana. Mbona pale ambako sasa unamwendea direct? Mbona hujapiga magoti? So mtumishi wake anaingia, unapiga magoti. Ila ukienda kuomba haupigi magoti. Umeheshimu neema gani wewe? Kodi si ni hii? Kwa maana yake inafika pointi ambayo Pastor Tuda akija kunisalimia anaanza na ndio mzee. Yaani imagine nataka kuongea na mimi nakula goti. Wanawake waume zenu hamwapigii magoti wala hamtambui uwepo wao. Lakini kwa watumishi wenu mnapiga magoti. Shalom nabii, magoti. Lakini mume wako je kumpigia goti? Haya, kwa nini unampigia nabii magoti? Ah, ni babangu. Babako mzazi ukiongea unapiga magoti? Hapana. Mungu ni wa kuogopwa sana barazani pa watakatifu. Lakini anasema hiyo haimati. Ni wa kuhofiwa sana kuliko wote wanaomzunguka. So kama kwa nabii unapiga magoti, kuna neno hapa kuliko wote, je, kwa Mungu anafanya nini? Tujibizane sasa, tuambieni. Kama kwa nabii unapiga magoti, unataka kuongea na nabii unapiga magoti, na mtumishi wako unapiga magoti. Huwezi kuongea na mtumishi wako ukiwa umesimama unapiga magoti. Okay, je, neno hili hapa, lakini Mungu ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Kwa Mungu tunategemea ufanye nini? Nijibuni basi. Kama kwa nabii unapiga magoti, neno nasema Mungu ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Je, kwa Mungu tutegemee utafanya nini sasa? Zaidi ya hapo, maana sisi tutasujudu sasa labda sasa au talala chini. Je, tunalala kwa Mungu wetu? Hatulali. So tunawaheshimu watumishi wa Mungu vibaya mno. Of course hata mimi ukinikuta kwenye anga zangu ni mwepesi sana. Rekodi zinasema ndoa za Wakristo nyingi zilizovunjika kuanzia miaka ya 2010 kuja hivi mbele zimeolewa na manabii na wachungaji. Narudia. Rekodi zinasema hivi, ndoa nyingi za Wakristo zilizovunjika, asilimia kubwa ndoa za Wakristo zimevunjwa na manabii, mitume na wachungaji kuanzia 2010 kuja hivi. Issue ya papa daddy ilivyokuja. My papa, my daddy. Daddy daddy. Kuna wengine wanaenda zaidi dadie. Daddy wangu, daddy yangu.
Kuna watumishi ambao wametrain wake za watu kuwapa heshima iliyopitiliza kuliko kuheshimu waume zao. Imagine mtumishi anamwambia mke wa mtu, kakopa hela ulete madhabahu, tujenge madhabahu. Mke anaenda anakopa hela, mume wake hajui, analeta madhabahuni. Anashangaa tu mke anakonda na pambana kulipa madeni. Mke wangu mbona unakonda? Mungu ni mwema, tunasonga mbele, ni kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inakondesha. So ukishindwa kutrain watu kukaa kwenye nafasi zao vizuri kama mtumishi wa Mungu, hii ni hekima, umefeli. Yaani natakiwa niangalie Mama Alisa akiniheshimu mimi kuliko mume wake. Of course nasema hazifanani, mimi ya kwangu inazidi kwa sababu inaitwa ya kiroho, lakini haitakiwi imfanye mwanaume ajisikie vibaya. Heshima ambayo naweza nikaheshimiana na Mama Alisa ambayo haileti madhara kwa mume wake ni pale ambapo anajua mipaka yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu na mheshimu kama mtumishi wa Mungu, lakini huyu ni mume wangu, niko naye muda wote, nampa heshima ya baba mwamuzi. Eti mimi nakushauri jambo la peke yako peke yako, unaenda kufanya maamuzi bila mume wako kujua, hiyo ni heshima? Never, haitakiwi hivyo. Chukua masadaka huko, mahela ya familia, lete madhabahuni kwa mtumishi, mume wako hajui, afu ni fedha ya familia. Mwisho siku mume wako anajua kuna hela ya kiwanja, kumbe umeitoa madhabahuni, imejenga, imeweka tiles hapo, imeweka simbodi huko juu. So mume wako yuko hapa anajua kuna 250,000 ndani kwa ajili ya kuongezea kiwanja kinunuliwe. Kumbe ndio hii inampa hali nzuri ya kiafya hapa, hapigwi na jua, hapigwi na joto. Ni hela yake hapo. Anakuja kujua kwamba kumbe ni hela ndio hii. Uchungu hapa, hata kumpenda Mungu unatoweka ndani yake. Amen. Mungu ni wa kuogopwa barazani pa watakatifu. Maana yake ni nini? Tukikutanika wote watakatifu wote, nia yetu ni moja tu, tunamwogopa Mungu. Tunamwogopa Mungu, tunamheshimu Mungu, tunamheshia Mungu. Bi yake anasemaje? Ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Tuanze na wanaomzunguka Mungu kwenye level ya chini kabisa, watumishi wake. Level ya chini kwa maana ya kimwili, watumishi wake. Tukitoka hapo malaika. Sina malaika, si ni wakubwa. Lakini kwa sababu sisi tuna miili ya, tuna namna ya kupata duniani huko, sisi tunakuwa chini kiduniani kimwili. So watumishi wake wanatakiwa waheshimu, malaika wanatakiwa waheshimu, wazee 24 viumbe vya rohoni uviheshimu vyote, si ndio? Lakini bado heshima unawapa wote inatakiwa isipunguke kwa Baba Mungu mbinguni. Swali langu nimekuuliza muda ule, kama nabii akiingia kanisani unapiga magoti? Kama ukimsalimia unapiga magoti? Je, kwa Mungu unapomwendea unafanyaje? Ukishindwa kufanya zaidi ya pale, kodi imesha kumaliza hiyo, haujamheshimu, haujamuogopa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu hautavipata kwa sababu umeshindwa kumheshimu na kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu ni kuichukia dhambi, sio kuiepuka. Ni kuichukia dhambi. Mithali 8:13. Naomba tusome hapo juu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Sio peke yake, uovu koma, kiburi na majivuno koma. So kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Baba, kuna kuogopa uovu, kuna kuepuka uovu, kuna kuchukia uovu. Jamani, unachokichukia unakisogelea? Unatamani kukiona karibu yako? Unachokichukia unakiepuka kwa namna yoyote ile. So kumcha Bwana mzee ni pamoja na kuepuka uovu wa namna yoyote. Mtu ameokoka, anampenda Mungu vizuri na anasema anamcha Mungu, lakini kuna namna tukiangalia maisha yake anajisogeza karibu na dhambi. Anasema sifanyi, na chati tu. Kwa dogo mmoja juzi nikamwambia, wewe tabia yako unasema unampenda Mungu, lakini wanawake muda wote kwa simu yako unachati nao nini? Anasema prophet, sifanyi chochote, na chati tu. Nafarajiana nao. Hebu nione simu yako. Ah, mtumishi, nikupa simu yangu ukisoma utazimia. Roho Mungu atapaa. Hebu jiulize, anasema hivi sifanyi chochote. Yaani mimi tunafarijiana tu, tunachati tu. Niambia, okay, mnachati muda wote, yani muda wote tu kwa kwa. Tuko darasani kwa kwa. Dogo umesema, ushasema umeokoka. Hii life haitakiwi. Hebu tuone unachochati. Anasema mtumishi, mimi nakuheshimu sana. Ningekupa simu yangu utachukia. Roho Mungu atachukia, atapaa. Sasa jiulize mpaka Roho Mungu apae. Maana yake nitakutana na nini huko? Lakini anasema sifanyi, nafarijiana tu. Kuna andiko lote linasema kwamba ukichati ni dhambi? Hakuna andiko linasema ukichati ni dhambi. Unaongea nini? Hiyo ndio issue. Mbona imetajwa hapa kinywa? Kwa sababu unachokiandika umekitamka. Ni vile tu unakiandika kwa njia ya message. So ukiandika mfano sasa kwa vijana, ukiandika nimekumisi, nimekumisi pia. Natamani ningekuwa hapo, natamani ningekuwa hapa pia. I say leo ingekuwa show show. Umeandika maneno, si ndio? Lakini uhalisia kabisa katika roho ni matendo kamili.
Ila tu umeyafanya kwa mawazo. Lakini mlokole anasemaje? Hajafanya dhambi yoyote kwa sababu anafarijiana, anachati. Leo niko tu open. Leo nafundisha tu clear, siogopi kitu kwa sababu nasaidia kizazi. Amen. Unadhani ni rahisi kusema mbele za watu sema hivi, nishawahi kujichua? Simama nawe tukuone hapa kama utasema. Nasaidia kizazi kilichooza huko nje. Amen. So kuna vijana ambao mzee wanachati hapa mavitu kiasi kwamba watu washakutana huku, washazaa na watoto huku, yani kwenye message watu washaishi. Ni ndoa kamili through messages. Kodi hii hapa tusome. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno. Unavichukia. Yani kuna vitu vya kuchukia hapa. Cha kwanza kuchukia ni nini? Ni uovu. Cha pili unachokichukia ni nini? Kiburi na majivuno. Ehe. Na njia mbovu unazichukia. Na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Wewe usifanye hiki. Ah, kwani kuna shida gani? Unakaidi. Kwani kuna shida gani? Mbona niko chati tu? Kwani kuna shida gani nimefanya hapa? Kinywa cha ukaidi Mungu anakichukia. So mimi sifanyi dhambi yoyote, na naepuka. Nyumbani kwangu sikaribishi dada, hautaona nikiambatana na dada, sisemi uongo wowote, mimi nampenda Mungu. Lakini tukichukua simu ya Costa tukakagua, hatumkuti Mwajuma pale wanaambizana mambo fulani. Amtazamaye mwanamke jicho la kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Baba, utakatifu ni kipimo cha juu sana, na ndio maana Mungu amekificha, kwa sababu hamna anayefita mmoja. Sio, umeelewa? Oh, mimi natoka hapa. So mtu ambaye anamwogopa Mungu hajiulizi maswali haya. Yaani swali lake la kwanza sio hili. Nawezaje kuwa mbali na dhambi? Nawezaje kuwa mbali na dhambi? Hajiulizi swali hilo. Anajiuliza swali hili, naepukanaje na dhambi? Yaani kuna nawezaje kuwa mbali na dhambi? Kuna kuwa na dhambi, mbali na dhambi kilomita 1. Simuoni nayetenda naye dhambi, hanioni, lakini nachati naye. Hilo sio swala la Mkristo. Nawezaje kuwa mbali na dhambi? Sio swala la Mkristo. Swala la Mkristo ni hili, nawezaje kuichukia dhambi? Kuchukia dhambi kutakufanya uwe mbali na kila kitu chenye uovu ndani yake. Amen. Amen. Haya, nyingine. Hofu ya Mungu ni kumtii Mungu hata pale ambapo hakuna anayekutazama. No one is watching you, but there is a way you fear God. In your closet area, still you fear God. Siku moja Roho akaniuliza swali hili, akaniambia hivi, nadhani watu wanapongezwa kwa kupambana kuiepuka dhambi au wanapongezwa kupambana kuichukia dhambi? Kwa sababu ukiepuka dhambi ikimanuva itakupata. Shida na mbinu kwenye uzinzi itakupata. Kwenye uongo je? So umepambana kulinda mwili ila uongo hujapambana kuulinda. Amen. When no one is watching you, what are you doing there?